Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ya Zari the Boss Lady bwana ameweza hapa kuposti video kwenye akaunti yake Instagram akizungumza na mashabiki zake.
Okay.
Ya anasema bwana, watu wengi wanasema yuko busy na nini, sasa kidogo anahitaji love kutoka kwake.
Okay.
Wanahitaji hata salamu kutoka kwake. Na kweli bwana, ukiangalia hapa hivi kuanzia tarehe 11 JANUARY ndo picha yake ya mwisho kuposti.
Okay, manake kama siku 9 zimepita.
Busy sana.
Ya, busy unajua JANUARY alafu mtu kama huyo ana ofisi, alafu ukiangalia ana chuo. Yeye kama mkuu pale lazima asimamie vitu, angalie vimekaaje JANUARY lazima yani kidogo vitu aweke sawa.
Kweli.
Kwa sababu mwanzo wa mwaka wanasema kwamba usipopangilia vitu vyako vizuri mwanzo wa mwaka unakuta na unaharibikiwa. Kwa hiyo Zari anakuwa yuko busy sana na kazi kwanza, anaenda kazini anaangalia vitu vimekaaje nini JANUARY hii kuna watu wanaingia wanafunzi wapya chuoni kwake, kuna vitu hivi na hivi, kuna mambo ya mishahara, yani kuweka vitu sawa, lazima sasa hivi kidogo atakuwa busy mpaka mifumo atapokuja kuweka sawa, zimekaa poa fresh kila kitu kwenye JANUARY, kisha kata mwezi wa pili mle katikati, hapo unaweza kusema kwamba yes, anaweza kufanya ametulia, amesettle vizuri.
Lakini Mwijaku, eti Mwijaku.
Mwijaku ameingiaje tena ndugu yangu?
Mwijaku kwa kelele sana katika harakati za uspika.
Nafikiria sana Mwijaku. Fikiria sana. Hao wanakudai ni mdeni wako. Utusamia wadeni kama tunavyowasamia wadeni wetu.
Bwana Zari Boss Lady bwana hajakomea hapo, akaja akasema pia kwamba kuna watu bwana wanadai JANUARY ni ndefu alafu ni ngumu.
Always yani siku zote si ni kwaga inasababishwa na events ambazo zinakuwepo hapo 12 ile inakula pesa sana. Mtu anakuwa anasema kwamba acha tarehe 25 ile mwezi wa 12 inakula pesa mno. Mtu anasema kwamba acha kidogo nijibane bane tena nisitumie. JANUARY inafika hapa tarehe 1 ambayo tena ni event kubwa sana mwaka mpya, tena inakula pesa. Unajikuta sasa mwezi mzima uko empty set, yani hauna pesa. Kwa unaweza kutembea, unatembea choki. Unatembea choki mpaka inakuja kuisha mwezi. Unakaa vile siku kama 50 hivi 60, yani waga ni mrefu sana kiukweli kwa sababu ya changamoto. Ukiwa huna pesa, muda unauona ni mrefu sana. Kwa hiyo hata Zari naye kashauona. Ni dunia nzima yani mpaka huko na Kim Kardashian.
Lakini anasema kwamba sasa hivi umeshaisha. Leo tarehe 20.
Nini hija? Haujaisha bado, hizo 10 hizi ni hatari, majuto yani. Kwa sababu hizo 10 unakufa na njaa. Hata kama ukisema kwamba acha nivumilie, labda mshahara utatoka tarehe 30, acha nivumilie, kuanzia leo nishinde njaa na kunywa maji, unakufa. Unakufa njaa kabisa. Maana unaambiwa unaishi siku 7 kama unakunywa maji tu. Kwa zile 3 saa zingine maana yake watoto bo.
Unadanadana kwa wahuni, kwa wanani, kwa nani.
Sasa una watoto sasa ndugu yangu, unakuwa unabeba watoto twendeni kale kwa fulani, huwezi. Inabidi JANUARY ni ndefu by the way, waga ina mambo mengi sana JANUARY kwa sababu pesa inaisha mwezi wa 12 na JANUARY yenyewe ile tarehe za mwanzo.
Lakini vile vile Zari the Boss Lady bwana akaanza kuongelea pale mambo yake ya chuo chake.
Okay.
Ya lazima upigie promo sehemu unayofanyia kazi.
Promo. Kama siku hizi vyuo ndio vinatafuta wanafunzi na sio wanafunzi kutafuta vyuo.
Mwijaku.
Mwijaku. Kwa hiyo Zari naye anatafuta wanafunzi kwamba tuko hivi na tumeongeza kitu fulani, si ingia utakutana.
Ingia kwenye website, ingia angalia no kusweet nini nini.
Yeah. Kwa maana yake anatafuta wanafunzi, Anatafuta sio kulala tu, hiyo ni biashara yake, lazima afanye promotion.
Lakini si private, lazima atafute.
Yeah, si ndio hivyo wanatafuta wanafunzi siku hizi.
Sema hata serikali sasa eti pia inatafuta wanafunzi sijui.
Siku hizi yani toka ilipoanza ile system ya vyuo, yani una apply kwenye vyuo husika, yani moja kwa moja kama ni da, ni kama yani vyuo, unaenda sio kama zamani sio tuna apply, yani vyuo unavyotaka tu, yani wewe unaweza kaja UD wapi nini SUA wapi ukiweka, lakini siku hizi wenyewe wanaenda una apply kwenye chuo, yani kama ni unachaguliwa yani vya ku apply wewe mwenyewe. Sio kama zamani zile wanasoma wale nyewe mnasoma vijana. Sisi kwa sababu tumesoma zamani elimu ya form 4 ile, kwa kuna hata vyuo, chuo kimoja tu University of Dar es Salaam, na kwenda kwa ni kazi sana. Kwa ni kazi sana kufaulu kwenda chuoni, kwa ni kazi, tumepitia changamoto sana sisi kwa ishia huku chini tu, lakini nilikuwa na akili sana mimi. Basi tu, nilikuwa na akili mno.
Nani wewe? Nakumbuka na Nyerere alikuwa mbele yangu madarasa mawili pale Makerere College. Hatari sana Makerere University pale. Hatari sana.
Baba taifa, baba taifa. Okay?
Alikuwa mbele yangu miaka miwili. Hatari sana. Hapa Tanzania kulikuwa hamna chuo.
Kabisa. Ujichanganya ndugu yangu. Tuendelee bana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari the Boss Lady bwana ameweza kuiposti.
Oh, hi guys. Hope you guys are keeping well.
My office has been extremely, extremely busy. Just passing by to send some love and light. Some people need it this January. God bless you. Bye. Do you have any idea it's raining like every day just now?
And there's a lot of thunder.
Yeah, I love it. My energy levels right now, like I am so completely finished. Probably need a shower, Netflix, and hot chocolate. Sounds like a plan. So today I was arguing with some people who said January seems to be the longest month. And I kind of feel like the first was yesterday, but come to think of it being the 19th, January is literally gone. Like done, you know. So speaking about what's been keeping me busy, don't forget to Google us, www.brooklyncitycolleges.co.za. Google us, find us, and join us. We're here to serve. So there's another entity for health courses, and if you're passionate about, serving people, this one is definitely for you. Search www.brooklynhealthacademy.co.za. You'll love it. So there you have it, darlings. We are accredited with most education bodies in South Africa, starting with Department of Education, Umalusi, SETA, HW SETA, MI SETA, with a whole lot of SETAs. So yeah, just click on all, the websites I've listed and just find what suits you, whether you want to study from abroad and you want to join us in South Africa, or you're in South Africa and you feel like you need to pop in into any of our branches. Our addresses are listed under contact us, just in case you're in South Africa, just get to contact us, popping into which branch you think is suitable for you, or drop us an email on both websites. There's also, a WhatsApp pop-up. Drop us your WhatsApp. The marketing team are always on standby, to answer any questions that you might have. Keep it strictly business. They will not respond to whatever doesn't concern the college.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona pia hapo Rafael pia Rafael ana besi bwana.
Ya, kijana ameshakuwa jamaa, majamaa sasa hivi yale. Anabisi mpaka nikaisa labda Zari ana mshikaji, mbona sasa Zari kama vile kuna mtu.
Ana jamaa ndani. Lakini mwanangu tuache masiara. Kitandani pazali pamenoga.
Ah, sana. Yaani kitanda unatamani kulala yani. Ah, sema sasa hapa paka. Ukutapo hapo nanukia nini sijua. Yani hapo ni hatari sana. Hatari mno. Usiombe.
Ila kweli wewe mwanamke msafi. Unajua ni wachache.
Ya, hata wenye ujasiri tu kuonyesha tu nyumbani mwao pakoje, wamepambaje, wamewekaje vitu ni wachache sana.
Unakuta anapangilia hivi. Alafu naona kwa pembeni hivi kuna champagne.
Kawaida si unajua akiwa na msongo na akiwa na mawazo nini, anapiga glasi moja ya wine nini afu analala. Ndio hivyo tu, kitajiri zaidi. Anaamka ni I feel bored. Nahisi kama vile nimeboreka sana.
Wengine huko nakuta kuna maji ya mtungini.
Ya, kuna kamtungi pembeni pale. Ni kawaida. Kila hapo anaenda kwenye account, kwenye counter yake anachukua wine, anakuja anapiga glasi moja mbili, anasema yes, nilale comfortable bila mawazo.
Naona sijui na kadawa ka nini aka ndugu yangu huko pembeni.
Dawa ya umbu
Aka kwenye kachupa, kwenye kachupa kama.
ya kuua mende labda. Kwani mende hawapo? Sasa tuambiaga cockroach baadaye zikaonekanaga kwake. Watu wakasema kama Mungu amemuumbua. Tutania zia Tanzania tu.
Hivi ndio nakaraga?
Sionekanaga mende hivyo ni sema akina Juma wakasema kwamba hapana bwana, msingizia bosi wangu, hana hiyo sio mende. Kina Kalima sema kwamba yeye ndio anasema kwamba sisi tuna cockroach. Mende anazulula. Watu wakasema kwamba kawaida, kwani mende si wanaishi popote? Hao ni mende. Watu wakasema kwamba mende wa Zari ni wasafi kuliko mamende wenu. Mende ni mende tu. Acheni.
Ati ni wajinga eti Zari
Mende ni mende tu. Mende wa Zari ni wasafi, wanaishi pazuri, sio wale mende wenu.
lakini hata mende kweli akiwa mwanangu.
Ni wakishua.
Sisi hata anakula nini?
Ni mende wakishua. Anaweka hata machapati, unaweza nakula, anatunzwa yani. Anatoa hata maziwa anakunywa mende yani.
Kwa sababu sisi kwetu mende wapo sababu wanakula vumbi, kula nini?
Majitu ovyo ovyo nini.
Wanajipita ovyo. Sasa hapa atakula nini?
Anakula chochote tu hata anakula tu hata nguo anaingia ndani. Zari the Boss Lady mwenyewe tajiri kama tajiri. Yuko vizuri sana.
Yeah, tajiri.
Mwanamke ambaye ni mzuri pia. Kaambia ni Zari, kaambia zeki yani, ila pesa.
Hatari sana.
Kuna kusikia pesa ni sabuni ya roho kweli ndo hivyo. Yaani Zari anaonekana bado ni mpya kila siku.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.